Yes, bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Trace back your mind na ukumbuke kwamba siku ya jana mwanamitandao au mwanablog Mange Kimambi, Mtanzania ambaye anaishi Marekani as you know, aliandika ujumbe ambao ulikuwa ukimlenga moja kwa moja msanii kutoka Bongo 255 na maanisha Nay wa Mitego, akiandika na kumaanisha kwamba Nay wa Mitego amepewa kiasi cha pesa zaidi ya shilingi milioni 125 hivi kwa ajili ya kufanya harakati za kisiasa, amini kuandika kusifia au kutetea chama tawala. So ni taarifa ambazo zilikuwa hazina uhakika, was just a romance, so ni fununu fununu za chini chini ambazo hazina uhakika kwa sababu hata hiyo ngoma bado hatujaisikia. Aliandika waraka huo jana na kusema kwamba hata yeye hana uhakika, lakini ana uhakika tu wa asilimia zaidi ya 90 pengine ambao ameweza kutupatia sisi. Lakini siku ya leo Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ujumbe mrefu kidogo ambao ulikuwa ni kama unaonya hivi, lakini ndani yake bana, ujumbe mkubwa ulikuwa ni kuhusu kukamatwa kwa mmoja kati ya wanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyu Mdude maarufu kama Nyagali. By the way, aliandika ujumbe kama hivi ifuatavyo. Kabla sija kusomea bana, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, Iringa Finest, Uheheni ndo nyumbani. By the way, tunaendelea ujumbe ambao ameuandika Nay wa Mitego. Anaandika hivi: bora kamanda Tundu Lissu tunajua yupo jela, lakini mpaka sasa hatujui Mdude alipo, ametekwa. Mdude ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambana sana kuisemea jamii na kukemea maovu. Ametekwa na watu wapo kimya. Mpo kimya sasa. Kuanzia sasa naomba kila mtu kwenye peji yake ya posti hii kwa ajili ya kupaza sauti mpaka apatikane Mdude. Hashtag free Mdude, kama hivi ambavyo ameiweka. Hili ndo la msingi kuanzia sasa. Yani kama wewe ni shabiki yangu na umesema mimi ni sauti yenu, basi naomba uposti hii posti please. Free Mdude. Sipendi kuona wakina fulani ndio wenye jukumu la kupaza sauti, halafu akipata matatizo kila mtu kimya, mnaendelea na maisha yenu na kufuatilia udaku wenu tu. Tukiwa kitu kimoja kwa wanaojitolea kuwa mbele kwenye kukemea maovu tutashinda. Na ameweka hashtag mwishoni, ameandika free Mdude. Huu ni ujumbe wake Nay wa Mitego, msanii kutoka hapa hapa 255. Tukizingatia siku ya jana imesemekana kwamba amepewa zaidi ya milioni 125 kwa ajili ya kufanya harakati nyingine, amini kuachana na vyama pinzani. Lakini bana, kwa kinachoendelea hapa ni kama tunapata ukakasi wa mafikirio hivi kwamba inakuwaje sasa mtu kapewa milioni 25, milioni 125, lakini anaandika tena ujumbe wa kuzidi kusapoti hizi harakati za vyama vya upinzani. So ni swala ambalo linatupatia ukakasi kidogo katika kufikiri, lakini mengi na mengi tutazidi kujua kwa sababu tulishaambiwa siku ya kesho kutwa, I mean Jumatatu, Nay wa Mitego ataachia hiyo ngoma ambayo inapinga kwa namna fulani chama pinzani. Hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo yametufikia and most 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 and most tutazidi kujuzana. Yeah, this is Mega Media Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania.